Naomba tuendelee namna hiyo, tuendelee. Tumepata usaidizi mkubwa sana, especially wakati mimi nimekuwa chairman wa Energy Committee. Tutawaonyesha mapenzi kwa njia zozote ndio tuweze kusaidika even zaidi, kwa sababu sisi tunajua kwenda kusukumana na rais kumtusi haitatusaidia. Sisi watu wa Mwala tulivunja hizo minyororo ya ushenzi, ya ukabila, hizo minyororo ya chama, hizo minyororo tulivunja kitambo sana, kwa sababu mimi sijawahi chaguliwa na hizo chama za ukoloni mambo leo. Mimi watu wangu walimpatia nafasi ya kwanza katika chama ambayo hakikujulikana, nikapewa nafasi ya pili katika chama kidogo, nikapewa nafasi ya tatu katika chama cha UDA ambacho mimi ndo nilichaguliwa peke yangu katika chama cha UDA katika Machakos County, kwa sababu watu wangu walierevuka kitambo, wakajua sisi hatufukuzani na mambo ya chama tu, tunafukuzana na ni kiongozi gani ataweza kuleta lami kuliko wengine, ni kiongozi gani ataweza kufikisha maji haraka haraka. Na ndio sababu sasa sisi unaona tumechangamkia, hawa watu hatukulala kwa sababu wanapenda serikali. Basi mimi nikimalizia niseme hivi, kuna watu wanataka kutugawanya katika misingi ya ukabila. Kuna watu ambao wanataka kutusi rais. Kuna watu wanataka kuchochea wananchi. Juzi nyinyi mmeona aliyekuwa deputy president, yeye anatembea huku anachochea watu, hata akasimama hapa Masii anawaeleza sijui lazima muongwe ndio muweze kusikiza rais wetu na deputy president. Nyinyi mnahitaji kuongwa, mnahitaji kuongwa ndio msikize rais na deputy wake. Wakasema sijui lazima, sijui mtoe 1,000, sijui 2,000. Na mimi nataka niwatangazie, hatuna shida na hiyo 1,000, kwa sababu zile vikundi tunachangia hapa, vikundi zaidi ya CBOs beyond karibu 75 CBOs. Ile pesa ma CBO mtapata ni zaidi ya hiyo pesa wanasema, ni zaidi, kwa sababu sioni njia yoyote kwa zile CBO ambazo tumetengeneza CBO. Naona ile pesa inachangwa hapa, mtapata pesa zaidi ya kila CBO karibu takriban 100,100. Sasa kwani leo hii 1,000 unasema, kwani hujaona yenye tumeleta? Sasa swali ni, wewe umesema tukisikizwa tutoe. Tumekuja hapa tumetoa mchango wetu wa kuchangia vikundi. Na wewe ulisikizwa hapa, uliwacha ngapi? Aliwacha chochote? Ilikuwa ni kelele peke yake. Na hao hao ndio wakati wamekuwa katika kiti ya deputy president, wamesema Wakamba wasipewe chochote. Wamesema sisi hatuna shares. Wamesema kura yetu ni kidogo. Wakasema hatukupigia rais kura. Wakasema tusipewe maji. Wakatuuliza 1.5 itatupeleka wapi? Wakasema tusipewe barabara. Wakasema tusipewe mahospitali. Sasa juzi nasikia wanasema sisi ni makazi. Kazi ni wa aina gani ambaye wakati wewe umekufaa haujakumbuka wale makazi, wakati umefukuzwa ndio sasa unakumbuka uko na familia? Ni kama wale watu ya familia ambaye mtu anaenda Nairobi anapata pesa ananunua magari, akienda kule nyumbani hataki kuzungumza na watu kwa sababu yako na pesa. Lakini wakati kazi inapotea anaanza kusema tukue tunakutana, unajua sisi ni familia moja, tukue tunakutana kila weekend tukule mbuzi. Lakini wakati alikuwa na pesa hakuwa anakumbuka. Kwa hivyo mimi niseme siasa ya uchochezi, siasa ya kugawanisha watu, sisi hatuwezi tukakubali. Na ninawaomba watu wa Mwala tusikubalie watu kama hao, ni adui wa maendeleo, wasiingie katika area zetu, kwa sababu kwao wakati wamekuwa kwa viti wamesaidiwa na rais wetu, wakaweka barabara, wakapata maji, na sasa wanakuja kuchochea huku ndio tusiweze kupata maendeleo. Ende nina bichapau nasie musumbe witu ni mwamuthocha munini wa musumbe mwamuthocha ku ni mwamuthocha ka kuna ka usiainge mene mane mwamuthocha.
Ni mwamuthocha muno. Chomu mwene nesa. Cho mwene ni mwana witu. Mwana mulungalu. Kindiki. Mwana utauma naye. Mwana mulungalu nesa. Mwana upstairs museo. Uteze meumano. Iteze ukabila. Uteze kuwania andu. Mutharaka wa keli. Nundu twainola wa mbee. Twakwata ungi. Mutharaka wa keli. Yu twina ciana ili. Sio kamba. Kamutharaka kama kekalile. Na kangi kateguo. Twambe ikala na kake na kindu. Twambe osa kake na kindu. Nundu ciali ni ciana citu. Ciali tu mutharaka twaitu. Twaca nituguketikila. Nituguketikila. Koke ingi na ingi. Ingi na ingi. Ingi na ingi. Kakunangania imoko. Na ni mwathocha musumbi ku. Musumbi William Ruto, Deputy President witu wa Republic of Kenya. Mwamuthocha ku. Oke atutethetie na maendeleo. Mwaca muyenda siasa duni. Mwaca oloko mukela naye mubita nake. Mwaca muyitikila bo mwabayetwa. Mwaca mwenda bololoe. Na yu muyukita kwathi mwana mwimbitikila nite Deputy President. Your Excellency the Deputy President of Republic of Kenya, karibu sana.